Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Sema notice ndio hiyo. Kuna wengi wa Kenya wengi, na umesikia kuna watu ambao chama hiki cha Ford Kenya kina ufuasi mkubwa hasa kutoka Western na hususan Bungoma County. Ukweli usemwe, tumemwona kigogo, tuseme sasa hivi Wetangula ni kigogo, wajua kwamba Ford Kenya ina historia kubwa. Kile ambacho watu wanauliza mpaka sasa, kulikoni Gachuri?
What is happening?
Kulikoni ni rahisi na ni rahisi sana kwa sababu nilisikia mwanasiasa mmoja aliniambia, ambaye ni wale wanaunga mkono sana handshake, aliniambia kile ambacho wanafanya sasa ni contact tracing ya wanasiasa, ati wanafanya contact tracing ya mtu yoyote ambaye anaonekana ni kama hayuko 100% loyal kwa handshake na ni kama kwa njia moja ama nyingine
DP. Walionana, walikutana na DP.
anaegemea upande wa deputy president. Wanafanya contact tracing, na ni katika tu pia ile mikakati ya kupanga bunge ili masuala ya kubadilisha katiba ama kufanyia katiba marekebisho fulani itakapokuja, hiyo discussion itakapokuja pale bungeni, wabunge wale wawe aligned.
Nywe.
Na kuna mambo fulani ambayo labda seneta wa Bungoma Moses Wetangula hakuyatazamia kabla yafanyike. Na usiangalie tu ile boardroom kuu ambayo ilifanyika Jumapili ile ingine ambayo ilipita, kwa sababu kabla ya hapo kulikuwa na mikutano mitatu ambayo ilikuwa ni muhimu sana na ambayo iliashiria yale ambayo yalikuwa yanafanyika. Kwanza ule mkutano wa Isinya ambao ulihudhuriwa na viongozi wengi ikiwemo Wamunyinyi, ikiwemo Eseli, ikiwemo gavana Wangamati, lakini haukumuona pale Wetangula na Mudavadi. Vile vile kulikuwa na kikao pale katika ofisi ya kiongozi wa ODM pale Upper Hill, na tukamuona pale Eseli na tukawaona viongozi wengine. Japo tuliambiwa kwamba ilikuwa ni mazungumzo kuhusu Kibabii University or something like that, lakini hayo ni yale tuliambiwa. Tuangalie yale ambayo tukaambiwa. Na vile vile kulikuwa na kikao cha wabunge wa NASA ambapo mmoja wa wandani wa Wetangula, that is Chris Wamalwa, aliondolewa kama naibu kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa na nafasi yake ikachukuliwa na Dr. Eseli Simiyu. Ushaona? And then sasa boardroom kuu ndio hiyo ikafanyika. Swali ni hata wale wajumbe wa chama, wale NEC members, walifika aje pale katika hoteli ya kifahari, wakalala pale na asubuhi wakafanya mapinduzi katika chama. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yamepangwa. Ya? Jamila ni Mswahili sana, anasema ukiona vyaelea vimeundwa.
Vimeundwa.
Kwa hivyo usiangalie tu kuelea kule, angalia pia kuunda na anayeunda na kwa nini anaunda. Na jana kuna kitu interesting sana kilifanyika baada tu ya msajili wa vyama vya kisiasa kupeleka ile draft ya change, intention to change uongozi wa chama, katika muda wa kama dakika 15 hivi 20, nakala maalum ya gazeti rasmi la serikali ilikuwa imechapishwa.
Change of leadership. Kwesha chapishwa.
Special issue ya gazette notice ilikuwa imeshachapishwa. Ni sawa na ile ambayo ilichapishwa jioni moja, special gazette notice ishachapishwa. Na by the time ichapishwe ni kumaanisha kuna mambo fulani ambayo yamefanyika. Jana niliona watu kadhaa walimisinterpret hiyo gazette notice kwamba ni kama kuna mabadiliko yameshafanywa. Bado hayajafanywa. Ni ile intention, ni ile nia ya kubadilisha uongozi wa chama cha Ford Kenya. Na kila mtu ambaye ana malalamiko anaweza kuyawasilisha katika muda wa siku 7. Sasa tatizo ni yale malalamishi ambayo yatawasilishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa. Kwa hivyo yeye ndiye atakayeamua iwapo haya malalamishi yako sawa ama hayako sawa. Sijui kama tunaelewana kufikia hapo.
Nini namzuia kusema hayako sawa? Hakuna.
Sasa akishapokea ataangalia aseme Lincoln anapinga, lakini mimi sioni sababu yake ya kupinga.
Pinga. Kwa hivyo
Vincent anasema ni mwanachama lakini hakuhusishwa, lakini delegates ama NEC members wengi walikuwa wamefika pale.
jina yako alishapitisha.
So kuna possibility is at that point akipokea yale malalamiko aseme sioni merit ya haya malalamiko, kwa hivyo hii change of leadership iko sawa na sasa ikuwe gazetted. Lakini although Mheshimiwa Wetangula ana afueni kwa sababu anaweza kufika pale mahakamani na kutaka maagizo ya mahakama ya kusitisha implementation ya hiyo gazette notice. Pili, anaweza kupinga katika Political Parties Dispute Resolution Tribunal, aseme hapa kuna tatizo, utaratibu ambao unafaa haukufuatwa, kwa hivyo sitisheni Hii intention ya kubadilisha uongozi wa chama. Lakini the long and short of it, hiyo ni story mingi tumepiga. The long and short of it is ni siasa zinapigwa na chama kinapangwa. Na tukasema hata last week, baada ya Ford Kenya, ANC pia iko kwenye ramani. Tuna fununu hapa na pale, kuna viongozi wa chama ambao wamekuwa approached kwamba hata nyinyi tunaweza kuwasaidia mfanye mapinduzi katika ANC. Musalia Mudavadi pia abaki Solemba.
Ayub Savula, mbunge wa Lugari, alikuwa anateta na kutoa madai hapo jana jioni kwamba mwenyewe alitafutwa sana jana na watu wa ODM. Mwenyewe kwa maneno yake mwenyewe anasema kwamba alitafutwa na alikuwa anaambiwa kwamba fika Nairobi haraka iwezekanavyo, tuna namna gani unaweza kuingia kama kiongozi wa chama cha ANC. Hayo ni madai yake Ayub.
Na yeye by the way ni one of the deputy leaders, deputy party leaders wa ANC.
Exactly. Lakini pia ni vyema tuangalie vyama hivi vya kisiasa ni kama vimejikosea vyenyewe. Ukiona Ford Kenya ikiwindwa jinsi inavyowindwa ni kwa sababu pia nayo imejiwachilia iwindwe. Kivipi? Vyama vyetu vya kisiasa havijakuwa na misimamo thabiti, havijakuwa na misimamo kamili, havijakuwa na misimamo ambayo inaweza kutetewa na wale wanachama halisi wa vyama hivi, na ndio maana vyapelekwa kombo kombo. Ndio maana wakati mwingine unapoona Musalia Mudavadi akijitokeza na kusema kwamba nataka kuwania kiti cha urais, wakati Moses Wetangula anaposema kwamba nataka kuwania kiti cha urais, wakati mwingine huwa wanatafuta namna ya kuweza kubembelezwa na ili kuweza kuunda miungano na vyama vingine vikuu vya kisiasa. Msimamo thabiti wa chama cha Ford Kenya ni upi ambao Moses Wetangula anaweza kuutetea? Ni mchango upi ambao Ford Kenya imekuwa nao katika eneo la magharibi mwa Kenya ambao wanachama wake wanaweza sema kwamba kama haingekuwa Ford Kenya, Pan Paper haingefunguliwa, haingekuwa imefungwa. Kama haingekuwa ni chama cha ANC, Mumias, yani ni mambo yepi ya vyama vya kisiasa na wabunge wake na MCAs wake ambao huwa wanayafanya ambayo ni ya kipekee, ambayo yatafanya vyama hivi vitambulike na kuheshimika? Pili, tusisahau kwamba vyama hivi vina ufuasi kama alivyosema Ateya kule Bungoma. Kuna mmoja ambaye nilikuwa namsikia hii leo asubuhi akizungumza kwenye Dira na kusema kwamba waache kutuchezea sisi, waache kuona kwamba hata kama vyama hivi ni vidogo vidogo sana havina wafuasi.
Uongozi imekuja kwamba inataka kuwa one party state. Kuja vyama vya Western. Sioni kama demokrasia iko pale. Uongozi wa kimabavu kwamba usiponiunga mkono wewe utoke kwa uongozi.
Hata kikawa sisi hivyo ndio ili wapate kura zetu upande wanafikiria huko hawatatufaulu. Naambia viongozi ya kwamba wasilalie masikio wakati wamechukua Ford Kenya chama, waunde chetu mara moja iwezekanavyo, tuanze na mpango yetu ya kwenda mbele.
Hiyo chama haitasambaratika, ati sambaratika ati ndio tupigie vyama zingine kura, ati tuwache chama yetu ya Waluhya, haitawezekana.
Kama Makalibi Jazz.
Lakini mtu mwenye anaitwa tu Oparanya Atwoli, mimi hata sijui hata Atwoli anasaidiana nini huko. Pang'ang'a tu zenye hata zenye hazina mwelekeo. Wache ifike ionekane hakuna ANC.
Ni baadhi tu ya yale ambayo ukisikia wale ni wafuasi ambao tunaweza waita sugu, wafuasi ambao wanasema madaya wale mkifanya yale mnayafanya kule Isinya, msisahau kwamba hapa nyumbani pia tuna ule ufuasi wa vyama hivi vya kisiasa.
Madiehards.
Lakini itakuwa ni vyema vyama hivi kama nilivyosema juma lililopita, tuache kuviona kama ni vya watu binafsi, vimilikiwe na wale wanachama halisi. Watu kama hawa wanaozungumza hapa wawe ndio walio na usemi zaidi. Martha Karua asiwe kama anayeonekana mkubwa katika chama cha na Kenya hivi kwamba wale wafuasi wake hawana say. Ford Kenya vile vile, ANC isiwe tu ni mali ya kibinafsi ya Musalia Mudavadi. Jubilee vile vile twafaa kuwa na wanachama ambao wanakitetea chama hiki na kujitokeza na kusema mabadiliko yote haya ambayo mnayafanya hatuyataki, wanayakataa.
Hii jambo lilonishangaza pengine ni wazo langu la mwisho ni kulikuwa na huo mkutano umelizungumzia la kule Kajiado, mkutano ambao ulihudhuriwa na viongozi wengi. Na siku chache zilizopita kuna mkutano ambao uliandaliwa na aliyekuwa Seneta Boni Khalwale, ulitibuliwa. Alikuwa katika mkutano wa kisiasa na alikuwa anahutubia wananchi, na katika mkutano huo alikuwa anashutumu ule wa Kajiado. Wa Kajiado ambao ulifanyika, viongozi walielekea kule wakakutana siku nzima. Yeye yake ambayo ilikuwa kule mashinani kule mitaani, polisi walitokea wakafyatua vitoa machozi, watu wakafurushwa, yeye akakimbishwa, wananchi wakatoroshwa, wakaondolewa pale kwa sababu alikuwa anakutana na wao kulalamikia mkutano mwingine ambao ulifanyika. Kuna kitu pale.
Hey, ipo.
Kuna kitu tumalize.
Unajua tatizo kubwa zaidi in my opinion, ni kwamba unajua tukiwa wadogo tuliona ile klama, yale mapigano ambayo yalichacha sana ya kupigania demokrasia ya vyama vingi. Unakumbuka miaka ya 90, multipartyism, eh?
Multi-party 92.
Nakumbuka pale Karuri Stadium Kule kwetu Banana mara ya kwanza kumuona Jaramogi Oginga Odinga hivi kwa macho huko 90s. Walikuja pale na Paul Muite, James Orengo na wakafurushwa na tear gas pale sana. Na ilikuwa ni katika ile mihemko ya kupambana kupata demokrasia ya vyama vingi vya kisiasa. Tatizo ni kwamba watu wasisherehekee wanapoona vyama vikipangwa kama vinavyopangwa sasa, kwa sababu kuna uwezekano wa kuhujumu hiyo demokrasia ya vyama vingi. Na tulikuwa tunahepa demokrasia ama tulikuwa tunahepa utawala wa chama kimoja. Tusirudi pale, kwa sababu tukiwa na vyama kadhaa vya kisiasa ambavyo vina sera, ambavyo vina misimamo mizuri, vitatusaidia hata kuweka government on check, kwa sababu chama kinaweza kikuuliza kwa nini hiki kinafanyika, kwa nini hizi pesa zimekuwa allocated hapa, kwa nini ABCD inafanyika. Lakini kukiwa na ile political intimidation kwamba lazima watu watoe the line, wafuate line moja na vyama vyote lazima viongee kwa lugha moja, kutakuwa na tatizo. Yes, ni vizuri kuwa na party discipline, but at the same time ni vizuri kuwa na vyama ambavyo vimesimama wima, vyama ambavyo vina misingi, na tusirudi hata tunapoona siasa hizi zikiendelea, tusirudi kwa ile sera ya chama kimoja, kwa sababu sasa hapo kutakuwa na tatizo.